Mungu ametukusudia tuweze kulizungumza neno la Mungu. Basi kabla tujaenda kwenye neno la Mungu, tuombe. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa kutupa neema katika kipindi hichi ambacho Mungu ulijua kwamba kitarushwa kwa majira na nyakati kama hizi. Tunaendelea kukataa kila vipingamizi vya adui katika jina la Yesu Kristo, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunaachilia damu ya Yesu ikutawale na ipate nafasi kuanzia sasa. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utachukua nafasi yako katika kipindi hichi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu sana katika kipindi cha Lunch Hour Fellowship kinacholetwa kwako na Mchungaji Christine Mpinge wa kanisa la Faith Victory International. Na leo nitakuwa nina somo ambalo nitakuwa ninazungumzia kuhusu imani katika dhoruba ya maisha. Imani katika dhoruba ya maisha. Katika dhoruba ya maisha au katika changamoto ya maisha, jambo pekee unaloweza kujiwekea kama kanuni ya kushinda hiyo vita ni kuamini kuwa Mungu hatawahi kutuacha watu wake katikati ya jaribu, asituonekanie au asituokoe. Na tuangalie maneno ya Mungu katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na mstari ule wa 12. Biblia inasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita uwezo wenu, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Wengi tunatambua kwamba kustahimili katika majaribu sio kitu chepesi, na kustahimili katika mapito sio jambo jepesi, lakini tunachokiamini ni kwamba katikati ya changamoto na katikati ya shida tunazozipitia, Mungu wetu hata siku moja hawezi kutuacha tujaribiwe asituokoe. Na tunapokuwa tunapitia changamoto au tunapopitia majaribu, mara nyingi huwa tunakata tamaa, huwa tunafadhaika na huwa tunaona kwamba hatuwezi kutoka katika hayo majaribu. Kwa sababu gani? Mara zote jaribu linapokuja katika maisha linakuja kwa kusudi au kwa lengo la kukuondoa katika eneo ambalo wewe upo umesimama katika viwango vya imani. Hata siku moja jaribu halijawahi kuja ili liweze kukusimamisha katika viwango vyako vya imani. Siku zote jaribu linapokuja katika maisha linakuja ili kukuondoa kwenye imani. Na jaribu mara zote linapokuja kukuondoa kwenye imani, ndipo tunapokuwa tunaita kwamba hilo jaribu linakuja kama dhoruba. Ndio maana kichwa cha somo letu inasema imani katika dhoruba ya maisha. Maisha tunayoyapitia, tunakutana na vitu vingi vinavyoweza kutuondolea imani yetu kwa Mungu. Na kila changamoto inayokuja kwenye maisha siku zote wanatuondoa kwa Mungu. Ndio maana utasema nimepitia mambo mengi, nimepata muda mwingi wa kuomba, nimepata muda mwingi wa kufunga, nimepata muda mwingi wa kutoa sadaka, Nimezunguka makanisa tofauti, nimeenda kwa watumishi mbalimbali, nimefunga na kuomba, lakini bado sijaona matokeo ambayo yako kwenye maisha yangu yakinitazamisha kwamba mimi ni mshindi katikati ya hiyo changamoto. Mpendwa, wewe sio wa kwanza. Wako wengi waliopitia hayo, na hata wale waliokuwa wanaitwa watumishi wa Mungu walipitia vitu vigumu, walijaribiwa ili kuhakikisha kwamba imani zao zimepimwa. Jaribu linapokuja katika maisha yako, linakuja kwa ajili ya kuipima imani yako. Hilo ndo ambalo unatakiwa ulifahamu na ulijue siku zote. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu kile cha Luka, Luka Mtakatifu sura ile ya 22 na mstari ule wa 21. Tutaenda kuangalia mpaka mstari ule wa 23, alafu tutaangalia mstari ule wa 34 mpaka mstari ule wa, tutaruka tena mpaka mstari ule wa 54 na kuendelea. Biblia inasema katika Luka sura ya 22 na mstari wa 21, lakini tazama, mkono wake yeye aliyenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu ataenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayetenda jambo hilo? Hebu twende mstari ule wa 28. Biblia inasema, nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu, nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiyahukumu makabila 12 ya Israeli. 31. Akasema Simeoni, Simeoni, tazama shetani amewataka ninyi mpepetwe, mpate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isipungue, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema, nakwambia Petro, jogoo hajawika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui. Biblia inasema kwamba katika kitabu hichi cha Luka tulichokisoma, Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Na Yesu alipokuwa na wanafunzi wake walikuwa wameketi mahali pamoja. Na Yesu alianza kuangalia jinsi gani wale wanafunzi wake atatokea mmoja wao ambaye atakwenda kumkana. Biblia inasema katikati yao Petro alijitokeza na akasema, Bwana Yesu, mimi sitaweza kukukana. Kwa sababu gani? Kama ni kufa, niko tayari kufa na wewe, au kama ni kwenda gerezani, niko tayari kwenda gerezani na wewe. Lakini Yesu alitambua kilichomo ndani ya Petro kilikuwa ni kitu gani. Petro hakujibu yeye kama yeye, ila kuna kitu kilikuwa ndani ya Petro kikijibu. Na kitu kilichokuwa ndani ya Petro kikijibu ni nani? Shetani. Petro alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, na katika wanafunzi ambao walikuwa karibu sana na Yesu, Petro alikuwa ni mmoja wao. Alitembea na Yesu, alikaa na Yesu, aliona huduma ya Yesu, alikula na Yesu, alienda kuomba na Yesu. Lakini ilipofika katika eneo moja linaloitwa kujaribiwa, Shetani hakuweza kuangalia kiwango cha Petro kwamba anatembea na Yesu. Alichokiangalia ni kulitimiza kusudi lake, kumjaribu Petro. Na katika changamoto tulizonazo za maisha, mara zote tunaweza tukajiona kwamba sisi ni imara na tumestahimili katika maeneo fulani. Lakini Biblia inasema kwamba kujaribiwa tunakoweza kujaribiwa sisi kama wanadamu, tunajaribiwa kwa sababu gani? Petro alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, lakini shetani alimjaribu. Wewe unaweza kusema mimi ni Mkristo, shetani hawezi kunijaribu. Sikiliza, shetani haangalii cheo chako, shetani haangalii uwezo wako, shetani haangalii pesa yako, shetani haangalii jinsi ulivyo. Shetani analoliangalia ni kutimiza kusudi lake na mpango wake kukuondoa kwenye eneo linaloitwa nini? Imani. Petro alikuwa anamwamini sana Yesu, na katika wanafunzi waliompenda sana Yesu alikuwa ni Petro. Lakini ilipofika katika eneo la kujaribiwa na shetani, Petro hakukwepa. Katika eneo lolote la kujaribiwa na shetani huwezi kukwepa. Lakini kitakachokufanya ushinde ile nguvu ya shetani ndani yako ni nini? Ni imani. Imani ndiyo inayoweza kutuonyesha kwamba hapa ninapokwenda kujaribiwa nina uwezo wa kushinda au sina uwezo wa kushinda. Na kipimo kile cha imani kiko ndani yako wewe kama Mkristo. Wewe kama Mkristo ndio unatakiwa uingie kwenye viwango vyako vya imani kujua kabisa kwamba imani hii ninaweza kuishinda kupitia nguvu za Mungu au kuna nini? Biblia inatuambia kwamba Yesu alipogundua kwamba Petro atakwenda kulitimiza kusudi la kumkana, Biblia ilisema Yesu akamwambia, nena nyuma yangu kwa sababu wewe u kikwazo. Hebu niambie, wakati ambapo Petro alikuwa anaamini kama kutembea na Yesu kunaweza kukamfanya shetani asiweze kumjaribu, lakini kumbe kutembea na Yesu haikuwa ndiye lengo au kusudi la shetani kuto kumjaribu, ila Petro alihitaji nguvu ya ziada ili iweze kumfanya kumshinda adui. Biblia inasema hivi katika Luka sura ile 22 na mstari ule wa 54, wakamkamata Yesu, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu, naye Petro alimfuata kwa mbali. Na walipokwisha kuketi katika uwanja, waliketi pamoja, naye Petro akaketi katikati yao. Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi akiwa katika mwanga, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye. Petro akakana akasema, mwanamke, simjui. Ukifuatilia mpaka ule mstari wa 62 utagundua mabishano kati ya Petro na wale wanawake au watu ambao walidhihirisha kwamba Petro alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Lakini tunaona kwamba Petro analikana jina la Yesu au anamkana Yesu baada ya kuona kila kitu alichokuwa anakipitia Yesu Kristo kilikuwa ni kigumu. Katikati ya dhoruba unayoipitia mtoto wa Mungu, shetani anapokukamata akili na ufahamu, wakati mwingine unaweza usiamue kumkiri Yesu katikati ya changamoto, unaweza ukamkataa. Unaweza ukaona kabisa kwamba Yesu hana umuhimu kwenye maisha yako. Unaweza ukamkana ghafla, ukasema kama nilikuwa ninapitia haya, Yesu alikuwa wapi? Lakini Yesu anajua yote tutakayoyapitia kabla hata hayajatokea. Aliyajua kwa Petro. Alijua Petro anaenda kumkana, na alimwambia Petro. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa anaona mbele na wala alikuwa haoni mara zote nyuma, alikuwa anaona mbele.
Alikuwa anajua kabisa kwamba huko mbele safari itakuwaje. Kumbuka walishatoka huko nyuma na wanafunzi wake. Alishajua tabia kila mwanafunzi. Alishajua Yuda atanikana. Alishajua kwamba Petro atakataa, atafika mwisho atanikana. Lakini hawa watu hawatambui kwamba itafika wakati watanikana. Nini kilichoko ndani yao kiwatambulishe kwamba wanatakiwa wasimame kwenye imani, kwamba pasipo hiyo nguvu hawawezi kuwa na uwezo wa kutokunikana. Ndipo ambapo Yesu Kristo alipotuambia kwamba yeye anaondoka, lakini atatuachia msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Huwezi kushinda vita ya ulimwengu pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Kumbuka Petro alikuwa anatembea na Yesu, lakini hakuweza kushinda jaribu la kutomkana Yesu. Kumbuka Yuda alikuwa anatembea na Yesu, lakini hakushinda jaribu la kumuuza Yesu na kumsaliti Yesu. Kinachotufanya tuweze kushinda vita na dhoruba katikati ya changamoto tunayokutana nayo katika maisha yetu ni Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kushinda. Ndio maana neno la Mungu linasema katika ile Yohana Mtakatifu sura ile ya 16, Yohana Mtakatifu sura ile ya 16 na mstari ule wa 12, 16 na mstari ule wa 12. Biblia inasema, hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamuwezi kustahimili hivi sasa. Hamuwezi kustahimili hivi sasa, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Katika changamoto yote Mkristo unayoipitia juu ya maisha yako kama dhoruba, huwezi kuishinda pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Bado utamkana Yesu tu, bado utaiacha imani tu, bado utaona kabisa kwamba umejiwekeza sana kwenye dini, umejiwekeza sana kwenye imani, lakini unashindwa. Kwa sababu gani unashindwa? Kwa sababu huna nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Biblia inatuambia katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari ule wa 8. Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Lakini mtapokea nguvu akishawajia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kuzishinda changamoto. Roho Mtakatifu ndiye anayetutia nguvu. Kwa sababu gani? Hata tunapopitia changamoto, kuomba hatuwezi, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia kututia. Mkristo wa leo anamhitaji Roho Mtakatifu. Pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi kushinda. Utakuwa ukimkana Yesu kama Petro alivyomkana Yesu. Na wakati mzuri sana wa kumkana Yesu ni wakati wa matatizo, ni wakati wa dhoruba, ni wakati wa changamoto, ni wakati wa mapito. Unaweza ukawa ni Mkristo mzuri uliyesimama vizuri, lakini linapokuja jaribu kwenye maisha yako, kama ujawa kwenye viwango vizuri vya kukaa na Roho Mtakatifu, hilo jaribu linakushinda. Na wengi watasema sijaona sababu ya kuishi na Yesu. Na wengi watasema sijaona sababu ya kuitwa Mkristo. Na wengine wanaendaga mpaka kwa waganga. Ni Mkristo lakini anaenda kwa mganga, anaenda kuzunguka kwa waganga, na akifika kule kabisa anamwambia mganga kwamba mimi ni Mkristo. Unapojiintroduce kwamba wewe ni Mkristo kwa mganga, unamkana Yesu, unamdharulisha Yesu. Yesu anakuwa hana maana yoyote juu ya maisha yako. Unakuwa Petro, unakuwa Yuda katikati ya nini? Ya changamoto. Na kipindi cha changamoto ndicho kipindi ambacho Yesu huwa anapima viwango vya imani yetu. Na mara zote huwa anamruhusu shetani kuja kwetu ili kupima viwango vya imani yetu, tuone kweli huyu ananipenda. Unajua Petro alikuwa anasema, Yesu ninakupenda sana, ijapokufa nitakufa pamoja na wewe. Lakini changamoto ilipokuja kutokea, Petro alisema katika changamoto hii, sio rahisi Bwana wewe. Sio rahisi. Sio rahisi. Katikati ya dhoruba sio rahisi. Katikati ya changamoto unayopitia wewe mtoto wa Mungu, sio rahisi kukaa na Mungu. Ndio maana unamwacha Mungu, wakati mwingine unaenda kwa mganga. Ndio maana unasema siendi kanisani, kwani toka nimeenda kanisani nimepata faida gani? Mbona toka nimeenda kanisani nimepata mateso tu? Mbona toka nimetoa sadaka sioni hata manufaa yoyote, sioni hata kufaidika ndani ya ile kanisa? Kwa sababu gani? Uzito wa changamoto umekulemea. Na uzito wa changamoto unapokulemea, hapo hapo Mungu naye ndo anakaribia, anamwambia shetani, ongeza ili nijue kabisa huyu mtu ananipenda. Hey. Petro baada ya kuulizwa mara tatu akasema simjui Bwana. Biblia inasema jogoo akawika. Wengi jogoo anawika kwetu. Wengi tuna ishara kwenye maisha yetu ya kumkana Yesu bila sisi kujua. Sikiliza, kumkana Yesu sio ufanye kama Petro, hata kwenda kwa mganga inatosha kumkana Yesu. Hata kwenda kwenye njia ya michepuko inatosha kumkana Yesu. Wewe Mkristo, kuacha imani na kuingia kwenye imani ambayo sio ya Yesu Kristo ni kumwacha Yesu na kumkana Yesu. Wewe ni Petro wa leo. Ni vitu gani kwenye maisha yako vimekufanya kuwa changamoto ya kumkana Yesu? Je, ni mapito? Je, ni majaribu? Je, ni changamoto, mtoto wa Mungu, inakufanya leo ushindwe kuweka imani kwa Mungu? Sikiliza nikwambie, usipoiweka imani kwa Mungu katika maisha yako, huwezi kumwona Mungu. Usipoiweka imani kwa Mungu juu ya maisha yako, Mungu hawezi kukupigania. Usipoiweka imani yako kwa Mungu katika hatima yako, huwezi kumwona Mungu katika viwango vyovyote vya maisha yako ambavyo utakuwa ukisema mimi nahitaji kumwona Mungu akinitetea, akinipigania, akinishindia. Haleluya. Kwa hiyo mara zote napenda kusema hivi, kama mwanadamu usijiaminishe kwamba unaweza kulishinda jaribu peke yako. Kwa sababu gani? Hujui aina ya jaribu litakalokuja. Je, unaweza kulishinda au huwezi kulishinda? Ndio maana katikati ya majaribu yote unahitaji msaada wa Mungu na msaada wa Roho Mtakatifu uwe juu ya maisha yako. Kwa sababu gani? Aina ya jaribu wewe ulijui, lakini Mungu anajua aina ya jaribu utakalolipitia katika maisha yako. Usijaribu kujiaminisha kwamba unaweza kulishinda jaribu kama una nguvu ndani yako ya Mungu. Usijaribu. Ni heri uhitaji msaada ili uwe salama. Ni heri Petro angehitaji msaada wa kumwambia hakika Yesu, sina nguvu ya kufanya nini, ya kutokukukana. Nahitaji msaada. Tunahitaji msaada wakati wote, hata hatujapitia majaribu, hata tunapopitia majaribu tunahitaji msaada wa Mungu ndani ya maisha yetu. Kwa nini tuhitaji msaada wakati wote? Kwa sababu hatujui nyakati, majira, saa na sekunde na muda jaribu litakapobisha hodi. Hatujui. Wakati wote tunakuwa tunajiandaa kwamba jaribu likitujia tuwe tayari kulishinda, tuwe tayari kulistahimili na tuwe tayari kuvumilia. Hakuna kitu kigumu katikati ya jaribu kama uvumilivu. Hakuna. Uvumilivu waga haupo katika jaribu. Ndio maana wengi wanaacha, wanaenda kwa waganga. Kwa sababu gani? Amevumilia, amechoka. Haikuwa rahisi Ibrahimu na Sara kuvumilia kwa muda mrefu kumpata mtoto mmoja tu anayeitwa Isaac, Isaka. Haikuwa rahisi. Si rahisi kuvumilia katikati ya changamoto kama huna nguvu ya Mungu. Si rahisi, mtoto wa Mungu. Kwa hiyo usikae katika viwango vya kujiaminisha kwamba nina uwezo wa kulishinda hili jaribu kama nguvu ya Mungu haiko ndani yako. Nguvu ya Mungu ndani yako ni nini? Ni mamlaka Na uwezo unaoweza kukufanya ulishinde hilo jaribu na hiyo vita ambayo unaipitia sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu ndani yako. Nguvu hii ya Roho Mtakatifu ndani yako inapatikana pale tu ambapo wewe mwenyewe binafsi kama Mkristo utatamani kuwa na kiu ndani yako ya kujazwa Roho Mtakatifu ili uweze kustahimili viwango vya majaribu. Wengi wanaanguka, wengi wanashindwa kuvumilia, wengi wanashindwa kustahimili. Kwa sababu gani? Uwepo wa Roho Mtakatifu haupo. Nguvu ya maombi ndani yako haipo. Biblia inasema tuombe bila kukoma. Tuombe bila kukoma. Kwa sababu gani tuombe bila kukoma? Yesu alijua kabisa katikati ya maombi tunapewa nguvu ya kutuwezesha kushinda majaribu. Sikiliza, Biblia inasema katika ile Mathayo sura ile ya 4, Yesu aliweza kulishinda jaribu tu la kumshinda shetani na kujibishana naye. Kwa sababu gani? Alikuwa ameingia kwenye maombi. Pasipo nguvu ya maombi huwezi kulishinda jaribu hata siku moja. Huwezi kulishinda jaribu hata siku moja. Ni nguvu tu ya maombi ndiyo inayoweza kukufanya ulishinde jaribu ambalo unalipitia katika maisha yako yote. Haijalishi ni aina gani ya jaribu, haijalishi ni aina gani ya jaribu, lakini katika yote hayo utakayoyapitia bado Mungu anabaki kuwa Mungu mtuliza dhoruba katika maisha yako pale tu utakapokuwa umeweka imani juu ya Mungu kwenye maisha yako. Dhoruba inaweza ikatulizwa na Mungu akasimama kukutetea kwenye maisha yako siku zote. Haleluya. Neno la Mungu linatuambia katika ile waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza na mstari ule, sura ile ya kwanza na mstari ule wa 3, Biblia inasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. 4, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Ninyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, ili mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnalindwa na nguvu za Mungu. Pasipo nguvu ya Mungu huna ulinzi wa kukufanya ushinde dhoruba katika maisha yako. Nguvu ya Mungu tunaipata katika kujiachilia kwa Mungu, katika kwenda kumuona Mungu katika ibada, katika kuomba na kufunga, tunapata nguvu ya Mungu. Na ndani ya nguvu za Mungu tunaimarika, tunakuwa na ujasiri, tunakuwa na uwezo wa kuweza kustahimili katika majaribu yote tunayokutana nayo katika maisha. Yakobo sura ile ya 5 na mstari ule wa 7, Biblia inasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani. Vumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Ndugu, msinungunike, msije mkahukumiwa. Angalieni Mwamuzi amesimama mbele ya milango. Haleluya! Vumilieni, maana kuja kwake Yesu Kristo ku karibu. Unahitaji uvumilie katika changamoto. Unahitaji uvumilie katika shida unayoipitia, kwa sababu usipovumilia utamkana Yesu katika maisha yako. Usipovumilia utauacha wokovu. Usipovumilia utaona dhoruba imekushinda na ukaiacha imani ya Yesu Kristo na ukaamua kufanya vitu ambavyo si salama kwenye maisha yako. Kumbuka ujui kesho yako, kumbuka ujui leo yako, kumbuka ujui utalala vipi, utaamka vipi. Anayejua hatima yako ni Mungu. Usipovumilia katika changamoto huwezi kuona mbingu, huwezi kuiona mbingu. Usipovumilia katika mateso ya wokovu huwezi kunyakuliwa hata siku ya mwisho, kwa sababu leo ukisema unaondoka ghafla na moyo wako ulikuwa tayari umemkana Yesu, usitegemei siku ya mwisho utafufuliwa. Biblia inanifundisha kwa habari ya Petro. Baada ya kumkana Yesu, Petro alienda akatubu. Lakini Yuda hakutubu, alienda akajinyonga. Dhambi kubwa ya kukana imani ni hatima ya mauti. Dhambi ya kuondoka na kuiacha imani kwa sababu ya changamoto, hatima yake ni mauti. Usiache wokovu kwa sababu unapitia changamoto, si suluhisho. Suluhisho pekee katika maisha yako ni kutubu na kumrudia Mungu. Changamoto nimesema inakuja kukuondoa kwa Mungu siku zote. Changamoto haiji kwa ajili ya kukufikisha kwenye viwango vya maisha yako kusema kwamba mimi nitasimama katika maisha yangu na Mungu vizuri. Changamoto inakuja kukuondoa kwenye nafasi ambayo Mungu alikuwekea kwenye maisha yako. Kinachokufanya ushinde hapo ulipo, nguvu za adui, nguvu za shetani, ni nguvu ya Mungu iliyo ndani yako, ambayo leo wewe kama Mkristo unahitaji katika maisha yako. Haijalishi unasema mchungaji, kama mapito nimeyapitia, na wakati mwingine nimeamua kuacha kabisa imani kwa sababu ya mapito ninayoyapitia. Nimeona naenda kanisani kila siku sipati chochote, na kadri ninavyoenda kanisani ndivyo mambo yanavyoharibika kwenye maisha yangu. Hiyo inaitwa kujaribiwa kwa viwango vya mahusiano kati yako wewe na Mungu vikoje. Kwa kadri unavyokataa kwenda kanisani na kuepukana kukaa na Mungu, ndio kadri shetani na anapokaribia na kuzimisha maisha yako ya mahusiano na Mungu, ambayo wewe kama Mkristo unahitaji sana. Wengi tumeona wameacha imani siku za leo. Kwa sababu gani? Nguvu ya Mungu imetoweka ndani yao. Leo unahitaji ndugu, nguvu ya Mungu ndani yako ambayo itakayoweza kukufanya ushinde ilo jaribu ambalo unalipitia siku ya leo. Na hiyo nguvu ya Mungu utakayohitaji ndiyo ambayo itakuvusha mahali hapo salama kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mahali kokote ulipo, mtoto wa Mungu, simama, angalia jaribu gani unalolipitia na uamini kwamba Mungu anaweza kukuvusha kwa hilo jaribu. Lengo, kusudi moja utakaloweza kulifanya ni kusimama vizuri na Mungu katika maisha yako. Najua unapitia majaribu mengi, na muda huu kama unapitia jambo lolote ambalo unaliona kwako limekuwa ni gumu, ni nafasi ya kumwambia Mungu, najua unayaweza mambo yote juu ya maisha yangu, kwa sababu hakuna jambo lolote katika maisha yangu ambalo hujawahi kunifanya nishindwe kuwa mshindi.
This is a demonstration of Wirecast.
Mungu hata siku moja hawezi kukufanya usiwe mshindi katikati ya jaribu. Siku zote anakufanya uwe mshindi, kwa sababu hataacha ujaribiwe kiasi cha imani yako. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Na sasa nataka niende kuomba na wewe ambaye ulikuwa unanisikiliza siku ya leo, Amini kwamba Mungu hatakuacha kamwe katika hilo jaribu unalolipitia, asitoe mlango wa kutokea. Atatoa mlango wa kutokea katika jaribu lolote unalolipitia sasa. Inawezekana ni jaribu la mtoto, inawezekana jaribu la ndoa, inawezekana ni jaribu la uchumi, inawezekana ni jaribu la shule, inawezekana ni jaribu la elimu. Aina yoyote ya jaribu unayopitia, hebu tuombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, muda na majira haya, kama neno lako linavyosema, hautaacha jaribu lipite kiasi cha imani zetu. Nasogea mbele zako Jehova, naenda kuharibu kila aina na mipango ya giza katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila aina ya jaribu ambalo watoto wako wanapitia siku ya leo, yule anayenisikiliza siku ya leo, Bwana, nakwenda kuharibu mikakati yote ya giza, kila changamoto anayoipitia siku ya leo.
This is a demonstration of Wirecast.
Baba, hizo dhoruba zikatulie sasa katika jina la Yesu. Wewe mtuliza dhoruba Bwana, ingilia katikati dhoruba hizi na ukazitulize dhoruba hizi katika jina la Yesu Kristo. Mpe nguvu ya imani ya kuweza kushinda na kustahimili majaribu yote. Baba, nakushukuru na kubariki, maana mtoto wako atasimama vyema katika imani yako, kwa utukufu wa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana na karibu sana katika kanisa letu la Faith Victory International ambao liko Mikocheni A, barabara ya Senga, nyumba namba 19. Tuko hapa tunamtumikia Mungu na tunazo ibada siku ya Jumapili. Ibada zetu zinaanza saa 4 kamili asubuhi na zinamalizika pale saa 7, na Mungu siku hiyo akiwa anafungua watu, ibada huwa zinaendelea. Na ibada ya Jumanne inaanza saa 10 kamili maombi, na saa 10:30 ibada rasmi inaanza. Tunajifunza neno la Mungu, tunaona Mungu akisema na watu kupitia neno la Mungu ambalo tunakuwa nalo. Na tuna ibada pia ya mkesha siku ya Ijumaa. Hatuoni sababu ya kulala, bali tunakuja kuomba ili tuweze kuzishinda nguvu za adui. Mungu akubariki sana na karibu tena katika kipindi kingine cha imani ambacho tutakuwa nacho tena siku ya kesho kuanzia muda ule wa saa 7 kasoro. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Imani katika dhoruba ya maisha yako, Yesu anaweza. Amini kwamba Mungu hatawahi hata siku moja kukuacha katika jaribu unalolipitia. Shalom.